Kwenye kazi kuna mambo mengi sana. Tusitengeneze mazingira ya kuyachukua na kuyafanya kuwa sehemu ya maisha yetu, kwa sababu ukichukua sehemu ya changamoto za kazini ukazifanya kuwa sehemu ya maisha yako, maana yake utaziishi zile changamoto. Sasa kama zilikuwa zinatakiwa kukomea kazini, alafu wewe urudi nyumbani ukiwa mwenyewe, unajikuta unarudi wewe pamoja na changamoto zako wapi? Nyumbani. Baada ya miaka miwili unaona kama kila siku naenda hospitali kuchukua vidonge vya nini? Sukari. Vya nini? Vya pressure. Si ndio kweli? Yule jamaa ambaye amekutengenezea changamoto za kukaa na mawazo, yeye anakula maisha, si ndio? Kwa hiyo tujiepushe kubeba changamoto za watu wengine zinazotengenezwa kwetu na kuzigeuza kuwa za kwetu. Sawa jamani? Kwa hiyo niwaombe sana, hilo ni jambo muhimu. Achaneni na mambo yatayowapatia madhara yasiyo na sababu. Ishini kwa kupendana. Hizi kazi zinapita. Haupo hapo kwa kudumu, upo hapo kwa kupita. Usichukue hiyo ofisi kama mali yako, kama utukufu, kama sehemu ya kuwaonyesha wengine kwamba wewe ndiye. Ishi na wenzio, kesho ukiondoka watakukumbuka. Kama mimi ni afisa elimu, kama mimi ni asi utawala, kama mimi ni mtu wa kilimo, si ndio? Kama mimi ni engineer, kama mimi mtu wa uchumi, kila mmoja kwa eneo lake, nini anakikumbuka au kinamkumbusha kwamba ana wajibu leo, kesho wajibu huo hautakuwepo, watakuwepo wengine. Watakuwaje? Watamuonaje? Na bahati mbaya wawe ni wale watu ambao amewagroom na amekuwa nao chini yake, ndio wamepandishwa. Watakumbuka hata kumwandikia dokumenti zinazohusu haki zake kwa wakati, kwa lipi alilowafanyia. Ni muhimu sana.